Karibu katika maombi ya toba na maungamo. Karibu katika maombi ya toba na maungamo. Naanza kwanza kwa kukupongeza. Hongera, maana neema ya Mungu bado iko pamoja nawe. Ikiwa umemkosea Mungu dhambi na unasikia ndani ya moyo wako dhamiri na kuhukumu, moyo wako unakosa amani, maana neema ya Mungu bado iko pamoja nawe. Basi tuingie sasa kwenye maombi ya toba, rehema na maungamo. Ikiwa unaweza kupiga magoti, unaweza kupiga au ukaweka mkono kifuani au ukainua mkono juu. Hizi zote ni ishara za kuonyesha kwamba unaingia kwenye maombi ya kumsihi Bwana kwa maana ya rehema, toba na maungamo. Ninaamini Mungu ni wa rehema, atakurehemu. Maanisha, onesha kwamba kweli umemkosea Mungu. Hujamkosea mwanadamu, umemkosea Mungu. Na ndio maana ndani ya moyo wako husikii amani. Ndio maana ndani ya moyo wako unahisi kuna mahali umefarakana na Mungu. Watu wanatenda dhambi za aina mbalimbali, lakini Mungu wa rehema anasamehe na kurehemu. Lakini lazima umaanishe, lazima uonyeshe kwanza umekubali kuomba msamaha na umekubali kuiacha ile dhambi. Kuna watu wanatubu kila siku kwa dhambi hiyo hiyo, haifai. Unapoomba msamaha mbele za Mungu, haitakiwi urudie tena dhambi kwa njia ile ile au urudie tena ile dhambi uliyoiombea msamaha. Inatakiwa uombe msamaha na uache hiyo dhambi. Muombe Mungu akutie nguvu ili usiweze kurudia rudia tena dhambi, maana ukifanya hivyo unakuwa mtumwa wa shetani. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu. Ninaomba msamaha. Tunakuja mbele zako Bwana, tunashuka kwa magoti, tumegusa mioyo yetu, tumeinua mkono wetu juu, ishara ya kusalenda mbele zako Baba. Tunaomba msamaha, mrehemu mtu huyu, amekosa hili na lile na lile ambalo analitamka wakati huu. Endelea kutamka yale ambayo unahisi umemkosea Mungu. Mwambie Mungu, naomba unisamehe, nimekukosea hili na lile na lile. Yale ambayo umemkosea Mungu tamka. Tamka, Mungu anakusikia. Uko kwenye faragha, uko kwenye chumba cha maombi, uambie moyo wako kwamba umemkosea nini Mungu. Tamka mwenyewe ili Mungu akusaidie. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Biblia inasema kwamba afichaye dhambi zake hatasamehewa. Huwezi kumficha Mungu. Mwambie Mungu, naomba unisamehe. Dhambi zote unazozikumbuka zitamke, kiri mbele zake. Kiri mbele zake Mungu, sio mbele ya mwanadamu. Kiri mbele ya Mungu mwenyewe, anakusikia. Baba, ninaomba mtie nguvu mtu huyu, mrejeshe tena nguvu zake, mrejeshe tena uwepo wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Na tubu kwa ajili yake Baba, naomba msamaha. Mwingine amezini, mwingine ameongea uongo, mwingine amefanya uasherati, mwingine amejihusisha na nguvu za watu wa mifumo ya giza, watu wa giza, watu wa uganga. Mwingine amefanya mambo ya giza, mwingine amefanya abortion, mwingine Bwana amefanya hili na lile. Naomba Bwana msamehe katika jina la Yesu Kristo. Hayo anayoyatamka. Mwingine ameiba, mwingine amefanya hiki na kile anachokijua mwenyewe. Baba, naomba msamehe. Mwingine ameongea uongo, mwingine amefarakanisha, amegombanisha, mwingine amefanya kile na kile. Naomba msamehe Bwana hayo anayoyakiri na kuyatamka. Naomba rehema, naomba msamaha Bwana. Achilia amani ndani yake, achilia uwepo wako ndani yake katika jina la Yesu. Baba, ninatubu, naomba umsamehe, naomba msamehe. Naungama Bwana kwa ajili yake, natubu kwa ajili yake, natubu kwa ajili ya mtu huyu. Baba, tunaomba rehema. Mwingine anaomba rehema kwa ajili ya uzao wake, mwingine anaomba rehema kwa ajili ya watu wake wa karibu. Omba tu rehema, omba tu msamaha, maana huwezi kujua. Hata Ayubu mwenyewe aliomba msamaha kwa ajili ya watoto wake, aliomba rehema kwa ajili ya watoto wake. Baba, nasi tunaomba rehema, naomba rehema Bwana. Wengine ni wanangu wa kiroho nao wahudumia, wamekukosea mengi tena kwa kurudia rudia. Baba, msamehe, usimhesabie hukumu, usimhesabie agiza, bali mhesabie Bwana kwamba ni mtu wa kurehemiwa tu. Mtakase kwa kweli yako, muoshe Bwana kwa damu yako ya thamani. Tunatubu Bwana, tunaungama mbele zako, mbele ya madhabahu yako. Naomba msamaha, naomba msamaha, naomba msamaha. Nirehemu Bwana, nirehemu Bwana, nirehemu Bwana kwa ajili ya huyu, nirehemu Bwana kwa ajili ya mtu huyu. Natubu kwa ajili yake, natubu kwa ajili yake, natubu kwa ajili ya mtu huyu Bwana aliyejiunganisha na maombi haya. Nakiri Bwana kwamba sisi ni wanadamu, tunakosea katika mengi. Naomba Bwana uturehemu, naomba Bwana mrehemu mtu huyu, rehemu mtu huyu, rehemu, rehemu Bwana. Nakusihi Bwana, achilia rehema yako, achilia msamaha wako, achilia msamaha wako Baba, ghairi hasira yako. Kama kuna mahali ulihesabu mapigo, ulihesabu mabaya yampate mtu huyu, Baba ninaomba rehemu ghairi hasira yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukaendelea kuomba rehema, endelea kuomba msamaha ikiwa bado hujasikia amani ndani ya moyo wako. Mungu akubariki sana, Mungu akuonekanie, Mungu akusamee, Mungu akutie nguvu. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ninaamini kwamba Mungu yuko pamoja nawe na atakurehemu, maana yeye ni mwingi wa rehema, atakusamee. Endelea kuomba toba ikiwa bado ndani ya moyo wako hujasikia amani, muombe Mungu akusamee. Na ikiwa bado usikie amani, ingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Mungu akubariki sana. Tembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Ndelwa au Pastor Godwin Ndelwa. Utapata maombi na mafundisho nayotoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.